Ya kupata hati miliki. Kampeni imeandaliwa ya kuwaelimisha kuhusu kutafuta mwongozo kutoka kwa afisi husika za kaunti na zile za kitaifa ili kubaini thamani ya mashamba yao. Ni katika hafla ya kuwahamasisha wakazi hao eneo la Galukani, ambapo vijana wametumia sanaa katika kuwaelimisha wazee na wakazi dhidi ya kuuza mashamba yao na badala yake kuyatumia mashamba hayo kufanya maendeleo. Waziri wa Ardhi kaunti ya Kilifi, Jane Kamto, amewarai wakazi kuzingatia taratibu za kisheria ili kuzuia hasara za kupoteza vipande vyao vya ardhi.
Asanteni sana.
Ombi langu nimemkabidhi naibu gavana kwa sababu.
Ardhi si sukari wala si maziwa, ati utauziwa na mdomo peke yake. Kuna kitu inaitwa sale agreement. Mtu anapokuja na title, sisi kuna kitu tunataka bwana ACC. Akija akisema ardhi hii ni yangu na amekuja na hati miliki, mwambie nataka kujua sale agreement, utuletee kwa meza tujue ulinunua vipi, ulinunua kwa nani.
Kadri maisha yanavyoenda, ardhi inapanda value. Kesho itakuwa hivi, kesho kutwa itakuwa zaidi ya hivyo. So wazee nawahamasisha sana, yani wasijaribu yani kufanya hivyo vitu, kuuza hizo shamba rejareja kwa sababu wamemiliki hati miliki za shamba.
Umeamua na jamii yako kuuza shamba lako, hiyo ni sawa. Tutaenda mkono wa sheria na itajulikana, na mumeelezewa. Ikiwa imefikia wakati huo, msifanye haraka ya kuuza shamba. Munaenda katika ofisi za kaunti, kuna wale valuers, utaelezwa, je, kipande hiki cha shamba kinaenda kwa pesa ngapi?